Hivi unajua mimi baba yangu tangu nimezaliwa mpaka leo sijawahi kusikia toka kwenye mdomo wake akiniambia mwanangu nakupenda. Mama, mwanangu nakupenda. Sasa mwanangu, baba, hey, parasta kai bahanas. Lakini siku moja Roho Mungu akanielekeza.
But one day,
Akaniambia unajua nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa na maswali udogoni lakini hujaelewa bado vizuri. Kwa sababu unaingia stage ambayo na wewe utachukua nafasi ya babako. Akasema mwanangu, unakumbuka siku fulani ulikuwa huna viatu vya shule? Nikakumbuka ile siku kweli nilikuwa sina viatu kabisa. Nikamfuata baba. Nikamwambia baba mimi sina kiatu. Baba akaniambia sasa hivi mambo yalikuwa. Nakumbuka kile kipindi kilikuwa kigumu kweli muda mrefu. Akasema mwanangu sasa nikumbushe Jumamosi au Jumapili tu.
Verse.
Na nilikuwa sijaomba, nimekaanza nacho na shona kwa sababu najua sasa hivi kipindi hichi kigumu. Weekend akanifuata mwenyewe, ananitaka Mwaigusi.
Take this.
Mwaigusi, chukua hii. Nenda kachukua kiatu. Nikafurahi. 40,000. Kanunua, nimejiandaa.
I look for the shoe.
Unajua Jumamosi ukinunua kiatu unaanza kupiga blush Jumamosi.
I bought
Unajua Jumatatu wanafunzi wenzangu wataona moto.
Saturday.
Roho Mtakatifu akasema unakumbuka Jumapili mnavyoenda kanisani uliona nini?
I saw the Holy
Sasa Jumapili tunaenda kanisani.
Went to church.
Nikamwangalia baba miguuni. Kiatu chake kimelika one side.
On his feet.
Kimechakaa, anatembea hivi. Tunatoka tunaenda kanisani. Anaenda kusimama madhabahuni, lakini mimi kanunua kiatu cha 40.
The Father.
Babangu alisahau yeye hana kiatu. Akaniambia unakumbuka hiyo siku? Akaniambia hivi unajua pale alikuambia anakupenda.
That's when he told me that.
Si kama umeelewa.
Amen.
I don't know, unanielewa.
I don't know if you understand.
Sikiliza, unajua sio kweli kusema ni mama tu ndo anampenda sana mtoto kuliko baba, kwa sababu ni aina tofauti za upendo.
Father.
Angalia mfano, nikupe mfano. Atembea. Umeona? Sasa mama ameona vile look. Hey mwanangu pole, pole mwanangu, uongo. Kiuhalisia mama anaumia kwa niaba ya yule mtoto. Kwa hiyo kinachomsukuma mama ni upendo ambao uko kwenye hisia zake. Tena inuka, njoo, njoo inuka. Simama basi, simama. Uongo. Ndio baba huyo. Huo ndio tofauti.
That's the love of a mother.
Kwa upendo mama unajidhihirisha katika kujali hisia za mtoto. Baba akija anataka aelewe umeumiaje.
To take out the pain. When the father is to understand how he was hurt.
What happened? Nini kimetokea hapa ili kisirudie tena kutokea? Wakati mama anakulinda, anakusaidia, instinct ya kwanza baba ni kukujenga.
The mother is helping to help you. The first thing for the father.
Kwa hiyo sasa Mungu anaitwa baba. Ina maana upendo wake sio ule ambao sisi tunautaka.
So that was the father.
Wewe lini mlisikia sauti ya Mungu kila saa anakuambia nakupenda? Israeli alisema nawapenda, lakini wanapotoka Misri kwenda Kanaani alikuwa anawaambia jamani, mbona nawapenda mnanifanyia hivi?
He said he wants it. When they left Egypt.
Alikuwa anasema hamkumbuki nimewafanyia nini? Mmesahau ishara zote. Kujua upendo wangu, angalia ishara zangu. Ila wewe unapenda Mungu aje kwambia I love you. Ndio unasema baba, umejua kunifurahisha.